Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, wanavyosema wahenga. Kumezuka na kizaazaa katika mtaa wa Pasiansi wilaya Ilemela jijini Mwanza baada ya mti uliotakiwa kukatwa na wafungwa wa Butimba kama kuni kukataa kwa sauti na hatimaye kuanza kuvuja damu. Kitendo hicho kimewavutia wengi wakiwemo wa jijini hapa na pia kutoka wilaya jirani kushuhudia mti ukitoa sauti. Kiini cha kuukata mti huu ulikuwa upishe upanuzi wa ujenzi wa barabara ya airport kutoka mjini kati. Wanasema kila wakijaribu kuukata unalia kwa sauti ya mtoto mchanga.
Alisema kwamba mti uligoma kutoka, sio kwamba labda eti damu, hapana.
MCL Matukio iliamua kutinga kwenye eneo na kujionea malimwengu hayo. Baadhi ya vyanzo eneo hili vimearifu kwamba kabla ya zoezi la upanuzi wa barabara hiyo walikuwepo wakiishi hapa wazee wawili ambao walikuwa ni balaa katika kazi zile za giza.
Wafungwa bana walikuja wakakimbia, walivyoanza kukata tu ukaanza kutoa damu, wakakimbia. Leo greda nalo ndio hivyo, wameacha mti huko pale, wameshindwa kuukata na unaongea.
Kama unavyoona mtazamaji, sio wamama, watoto au vijana, kila mmoja mwenye uwezo wa kufika hapa yupo na lake jicho.
Alikuwa anasema huu mti umeshindikana kukatwa kwa sababu ukikatwa unaongea alafu unatoa damu. Sawa, hiyo habari imeenea.
Jonathan Musa, MCL Matukio, Mwanza.